Ukiangalia mchezo utahisi Simba labda wamecheza kiuzembe, kwamba wamecheza kiuzembe, kwamba yaani wameshindwa kupata matokeo labda magoli manne, matatu, matano kama mlivyotegemea, kwamba wamepata goli moja kwamba ni uzembe. Hapana, sio uzembe. Najua katika siku zote mafanikio ya mtu kuna adui nyuma. Kuweka jela kwa peke yake.
Sawa, sasa mchezo huu ndio mchezo wa mwisho kama ambavyo mashabiki mmekuwa mkizungumza kwa upande wa nyumbani. Sasa mkisema kwamba nyumbani huu ndio mchezo wa mwisho, lakini kuna mchezo mmoja umebakia kwenye ligi. Hii maana yake nini? Au wewe unaelewaje?
Mchezo wa mwisho, lakini fumbo mfumbie mjinga.
Fumbo?
Mfumbie mjinga, ila ni mchezo wa mwisho.
Anko Nzala, umeona wenzako huko Zanzibar wameshinda goli 5. Hii ni salamu tosha kwenu au nyinyi mnajipangaje kuelekea mchezo ujao?
Mvua goli 5. Pia panapo goli 5 ujue kuna G nyuma.
Kuna nini?
Kuna G nyuma.
G. Hiyo wafafanuzi wetu ambao hawawezi kuelewa kama mimi nilivyokuwa sijaelewa.
Wataelewa. Fanya aje tuition wataelewa.
Kwamba tuje tuition utueleweshe zaidi.
Kuna goli 5 siku zote kuna G nyuma. Wenyewe mtachagua ni 5G au G ni gani, wenyewe mtachagua nyewe.
Kwa sasa mashabiki ambao wanakutazama, kikubwa ambacho watataka kukisikia kutoka kwako ni kuelekea dabi ya Kariakoo. Si mnacheza?
Kama kawaida tulivyosema huu mchezo wetu wa mwisho, lakini fumbo mfumbie mjinga. Kwa hivyo lolote linaweza katokea, lakini ndio hivyo. Huu ndio mchezo wetu wa mwisho.
Ni Jumatano lakini sio wiki mbili.
Sio wiki mbili acha nini? Ila huu ndio mchezo wetu wa mwisho.
Tutegemee kukuona Benjamin Mkapa anko. Tutegemee kukuona Benjamin Mkapa Anko Nzala Jumatano.
Ngoja tukae na kikao na Mo alafu nitajulisha.
Kikao, lakini tayari bodi ya ligi imeshapanga mchezo.
Ila sisi na kikao chetu kabla mechi tunayotegemea.
Kuna mashabiki wengi wanakutazama, lakini mtu anataka asikie kutoka kwako. Kwa nini mara nyingi mashabiki wa Simba mmekuwa mnasema msimamo wenu ni ile barua ya tarehe 12 ya kwamba dabi ikibadilishwa tarehe 15 mchezi tena? Kwa nini?
Sababu ratiba ishajengwa na ishaandaliwa. Tumecheza vizuri, japokuwa matokeo yalikuwa ni magumu. Hatimaye tumepata ushindi, ni muhimu point tatu. Kwa muda huu ni muhimu point tatu.
Muda huu muhimu pointi 3. Wewe nini ambacho kimekufurahisha sana kwenye mchezo leo?
Kimenifurahisha kwa sababu watu hawakutegemea kama Simba ingekuja labda ingekuja kwa yaani ingekuja kwa yaani walitegemea labda mechi ingeanza Mpanzu ndani, Ateba ndani, nani? Angeanza nani? Nani yule?
Mukwala.
Mukwala ndani. Mukwala hamna. Mukwala sababu akishaingia Ateba akiingia na Mukwala mechi ikianza hivyo nadhani inakuwa sio nani. Hii mechi haina hadhi ya kuchezesha Mukwala na Ateba. Kwa hiyo tegemea kitu ndani. Kwa hiyo akaona ghafla mchezo umeanza hivyo, watu nadhani imewapa butwa sana, na pia ndo mchezo ambao ulikuwa yaani mchezo wa muhimu, lakini kila mtu apate nafasi tuweze kupata ushindi.
Lakini kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa unaonekana ni kama usingedhani Kagera wameshuka daraja, na tulikuwa tunaona kama wangekuwa makini kuna magoli walikuwa wanapata pale.
Kagera alikuwa na nafasi ila ameshindwa kuzitumia.
Sasa performance ya timu yako imekufurahisha kwa asilimia ngapi?
Pangaje kuwaambia mashabiki wenu?
Tumepigika kivipi?
Mmefungwa sana na watani.
Hata ni kuhusu nini?
Dabi.
Wamefungwa mara ngapi na Simba mfululizo?
Yaani kwa misimu hii minne mfululizo wamenyanyasa kweli kweli.
Hajanyanyasa, wamecheza mpira.
Na wakawafunga.
Na sio kutufunga.
Mmefungwa.
Walipata matokeo.
Au mimi mmejipangaje kupokea matokeo ya kufungwa?
Hatujajipanga kwa kupokea matokeo ya kufungwa, tumejipanga kwa ajili ya kuchukua kombe. Mchezo wetu huu mchezo wetu wa mwisho.
Kumbe mechi ipo.
Mechi tumesema huu mchezo wetu wa mwisho, hujasikia vizuri?
Mtachukuaje kombe bila kumalizia mchezo wa dabi?
Elewa mchezo wetu wa mwisho na kombe la kwetu.
Wa mwisho nyumbani sio ugenini.
Utanielewa ukiwa mtu wa system.
Sasa Nzala, ukisema kwamba huu ndio mchezo wenu wa mwisho na mmejiandaa kuchukua kombe, ligi inamalizikaje? Unakabidhiwaje kombe wakati bado kuna mchezo mmoja?
Ndio maana nakwambia ukiwa mtu wa system utanielewa. Huu mchezo wetu wa mwisho na kombe la kwetu.
Hiyo ni kodi, maana yake kuna maandalizi ya kimya kimya.
Hajasema hivyo, ila ukiwa mtu wa system utaelewa.